SHETANI la Yanga aponzwa na ahadi zake. GB64 amuombea msamaha. GB64 amuombea msamaha shetani wa Yanga. Hii ni baada ya shetani wa Yanga kutoa ahadi katika mechi ya Simba dhidi ya klabu ya Tabora kwamba kama Simba Sport Club akimfunga Tabora, basi mama yake mzazi aweze kushenyetwa na wanasimba, ambapo shetani wa Yanga amekuwa mara nyingi akifanya hivyo, ambapo kitendo hicho wengi waliweza kumkataza kudai kwamba anachokifanya sio kizuri, kwa kuwa kuna siku ahadi zake zinaweza zikatimia. Mara nyingi shetani ya Yanga amekuwa akitoa ahadi zake kwamba kama Simba atashinda kwenye mechi fulani, basi yeye aweze kukatwa kichwa, lakini kuna muda ambao aliweza kuahidi kwamba kama Simba wakiweza kushinda kwenye mechi fulani, basi aweze kuchukuliwa dada yake, lakini baadaye baada ya Simba kushinda, basi anarudi na kuomba msamaha, maisha mengine yanaendelea. Lakini safari hii aliweza kuweka ahadi hiyo mbele ya mama mzazi wake, ambapo aliweza kudai kwamba kama basi klabu ya Simba itaweza kushinda mechi dhidi ya Tabora, ambapo mechi ilikuwa ni ngumu, basi mama yake mzazi aweze kushenyetwa na wanasimba wote, kitendo ambacho wengi walikilani sana kwamba ahadi zake anazozitoa basi hazina mipaka. Sasa ameshavuka mipaka, anaweza kuweka ahadi mpaka kwa mama yake mzazi, na huku akiwa sasa ameshatoa ahadi hizo, ndipo ambapo GB64 akatoa mfano na kuweza kumwombea msamaha kwamba wamsamehe wanasimba wote kwa kuwa ahadi zake anazozitoa mara nyingi zimekuwa hazitimii, huku wengi wakidai kwamba ni mtu ambaye anapenda kulichangamsha game. Lakini GB64 ambaye yeye tunamfahamu ni shabiki kindakindaki wa klabu ya Yanga ya klabu ya Simba, basi aliweza kumkutanisha pamoja na waandishi wa habari, lakini pia pamoja na shetani la Yanga ili kuweza kumwombea msamaha kwamba wamsamehe, ila wasimfanye hicho ambacho ameweza kuweka ahadi kwa mamake mzazi, badala yake wamsamehe tu kwa kuwa hajui anachokifanya na pengine hayuko sawa kimwili pengine na kiakili. Aliweza kuzungumza GB64.